Mtazamaji wa Mpenja TV, ipo misemo mingi sana ya Kiswahili ambayo inazungumzwa, lakini moja msemo ambao nataka nikuletee leo ni ule ambao unasema kupanga ni kuchagua. Yaani kuna yule mwamba ukimuuliza moja jumlisha moja ni ngapi, kuna mwingine atakwambia ni 11, yupo ambaye atakwambia ni 2, yaani kulingana tu na mwenyewe anavyoona kwamba iko sawa sawa. Kwa hiyo wewe mwenyewe pia inabidi uchague njia yako sahihi ya kuendelea kuishi maisha yako. Mimi naitwa Latifa Nafi, niko hapa na Albert Mringo na hii ni Mpenja TV, na mara zote tumekuwa tukizungumza michezo. Leo bana nazungumza michezo na mmoja wa malejendari wa football katika nchi yetu ya Tanzania. Anaitwa nani huyu? Niko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza mengi kweli kweli, lakini kabla sijakwenda kukutajia niko na nani, nikwambie kwanza habari njema za Silent Ocean. Simba wa bahari anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki. Ndani ya siku chache mizigo yako inakuwa imefika salama, na sio Tanzania tu, ni Afrika Mashariki kwa ujumla. Nazo pia habari njema kutoka kwa K4S Security. Hawa ni mabingwa kweli kweli wa ulinzi. Kama unahitaji usalama wa ofisi, nyumbani kwako, eneo lolote lile ambalo unahisi usalama kama mdogo hivi, wasiliana na K4S. Wanapatikana pia Instagram kwa jina la K4S Security, bila kusahau Johnson Trader, wanauza vifaa bora vya ujenzi, wanapatikana pale Buguruni Chami. Leo bana niko na Amri Kiemba. Bana legendary, legendary kweli kweli. Yani sio tu legendary, yani inabidi ukazie useme legendary kweli kweli. Heshima yako.
Marhaba, salama.
Mimi niko vizuri, sijui nimefurahi tena kukutana na wewe tangu mwaka huu wengine, nadhani kwa mara ya kwanza nakutana tena na wewe.
Ya, mwaka wenyewe ndo kwanza umeanza, kwa hiyo sio siku nyingi sana.
Siku 11 nyingi, leo tunazungumzia tarehe 11
Ni nyingi kwa umri wa mtu kuishi, lakini ndani ya mwaka ni siku chache. Ya.
kabisa. Tangu mwaka jana vya tofauti ambavyo umevishuhudia ndani ya hizi siku chache za 2023.
Imebadilika namba.
Imebadilika.
Ya, namba, lakini kila kitu kipo vile vile.
Kila kitu ni kile kile.
Ya.
Kuna wale ambao wanasema Januari ngumu sana kwenye kupatikana hela. Hii koko ikoje?
Januari ngumu kupatikana hela au Januari watu wanakwenda bila hela?
Watu wanasemaga
Nadhani hapo ni nani tofauti. Sio kwamba Januari ni ngumu kupatikana hela, isipokuwa watu wanaingia Januari bila hela.
kumbe. Yaani kwamba sio ngumu, ila kwa sababu ya matumizi ya Disemba pale watu wanaingia wakiwa weupe.
Kwa hiyo kama unategemea mshahara, ina maana hapa unatembelea rimu mpaka siku ya mshahara.
Hiyo ndo maana ya legendary kwamba anaweka sawa, sio kwamba hela hamna, ila watu wamemaliza hela Disemba, wanaingia Januari bila hela. Hiyo nimeipenda. Nimeipenda kweli kweli.
Chukua hiyo.
Sawa bana Amri Kiemba, mmoja ya vitu ambavyo nimepanga kuzungumza na wewe leo, kwanza tupite kwenye fainali ya Mapinduzi pale visiwani Zanzibar katika uwanja ule wa Amani tarehe 13 tunakwenda kushuhudia mchezo huo. Namungo dhidi ya Mlandege, Mlandege ambayo ilimtoa Simba, Mlandege ambayo imekwenda pia kumtoa Namungo. Singida Big Star pamoja na Mlandege ndio ambao wanakwenda kukutana katika hatua ile ya fainali. Wapo watu ambao wanasema kwamba Mlandege ameonyesha kiwango kizuri, wapo watu ambao wanasema kwamba Singida ndio ina balaa zaidi. Wewe kwako maoni yako ni yapi?
Mimi nadhani kwa kupima uzani kwa maana ya timu na timu, kwa maana uwekezaji na ligi zinazocheza, ukija kwa wachezaji utakuta bado Singida kwenye karatasi anaonekana ni mzito kuliko Mlandege, lakini ukiangalia ndani ya kiwanja unaona hawapishani sana kwa namna ambavyo timu zote zimekuwa zikicheza kwa wapinzani ambao timu zimekutana nao mpaka kufikia fainali. Kwa hiyo natarajia mchezo ambao utakuwa ni mgumu kwa timu zote mbili, na utaamuliwa zaidi na madaraja yale ya wachezaji.
Madaraja ya wachezaji ndio ambao atakwenda kuamua.
Yeah.
Sawa bana, mimi bana nimekuwa na tabia moja. Naweza nikasema sio ni tabia, yani kuto kufuatilia vitu, naweza nikasema hivyo sana sana. Sasa hivi napita sana kwenye peji za watu za Instagram pale, nasoma nini ambacho wanaandika kwa nia ya kujifunza, kufurahi na vyovyote vile. Hii ni posti yako siku tatu ambazo zimepita. Uliposti picha yako ukiwa maeneo umekaa, alafu ukaandika maelezo mengi sana, lakini maelezo haya yakihusiana na Mchezaji Feisal Salum Abdallah, wengi wakimfahamu kwa jina la Feitoto, uliandika maelezo mengi sana. Kipi ambacho ulikusudia watu wakielewe kutokana na lile andiko ambalo ulimeandika? Mimi baadaye nitakuja kulisoma hapa.
Kikubwa ni kwa namna ambavyo tukio lenyewe limetokea na watu wakijaribu kulitafsiri na kuelezea maoni yao, ndicho ambacho kilinipelekea na kuona basi kumbe na mimi na haja ya kuchangia, kwa sababu watu wengi ambao wanalizungumza, wote wanalizungumza kwa upande wa nje, kwa maana ya klabu, mashabiki na watu wengine, lakini hakuna mtu ambaye anazungumza kwenye upande wa ndani, kwa maana ya mchezaji na maisha halisi kwenye soka. Kila mtu akiona kama mchezaji ni hajielewi mpaka amefikia hatua hiyo kwa sababu tu hajui kinachoendelea. Hakuna mtu amewaza nje ya hilo boksi kwamba kwa nini mchezaji amecheza misimu mitatu leo hii anakuja kufanya hivi. Hakuna mtu amewaza. Kwa sasa mimi nikawa najaribu kuonesha kwamba kuna haja ya watu kuwaza huko nje ya boksi, kwamba inawezekana kwenye mikataba mingi imekuwa ikitoa faida sana kwa vilabu, lakini ikimwacha mchezaji kama mtumwa. Ukiwauliza watu wa sheria watakwambia mikataba ya mpira unajua ni tofauti na kazi za kawaida, kwa sababu mchezaji ni asset ya klabu, lakini mchezaji sio kama nyumba, mchezaji sio kama kiwanja, mchezaji bado ni binadamu, ana utashi na ana maamuzi ambayo anaweza akayachukua. Je, wakati mchezaji anapokuwa na utashi wake na maamuzi yake, kipi ambacho kinapaswa kufuata? Je, hizo taasisi zingine ziko tayari kusikiliza kile ambacho mchezaji anakihitaji kukifanya? Pale ndipo ambapo tunaweza tukaja na kujadili suala la Feisal na kutoka na suluhisho na kuwajenga watu pia kisaikolojia kwamba swala hili linaweza likatokea na mnapaswa kukaa mezani na kulimaliza na kila mtu aendelee na maisha. Ni kama ambavyo tuna maisha ya kawaida ya ndoa. Mwanaume anakwenda anachumbia, anaoa, lakini haimaanishi kwamba ndo anamiliki yule mwanamke, hawezi kufanya kitu chochote. Haimaanishi. Kuna wakati mwanamke anasema mimi sikutaki,
Nataka nikuache.
nataka nikuache bana, mimi nipe talaka yangu. Mwanaume atasema bana, mimi sitoi talaka, mimi sijui kuacha. Haimaanishi kwamba jamii na watu wengine wataacha jambo hilo libaki hivyo hivyo. Kuna vyombo vya sheria, iwe vya dini au vya nini, vitamlazimisha yule bwana kwamba unapaswa kumwacha aendelee na maisha yake. Kwa hiyo hata mchezaji ikifika mahali kama mwanadamu mwenye utashi hawezi kuendelea kukaa sehemu hiyo, basi watu wanatakiwa wajue kwamba wanatakiwa wafike mwisho na kulimaliza. Isiwe kwamba huyu hajijui anapaswa tu akae amalize muda wake afanyeje. Ni hakuna kitu ambacho kinaweza kikafanyika na kumwacha yule mchezaji akajihisi yuko huru kwenye kufanya. Kwa hiyo mimi nikawa nahisi ni Feisal ambaye alikuwa anajihisi kuna mgandamizo ambao upo kwake na anajaribu sasa kujinasua. Kujinasua amechukua miongoni mwa vipengele ambavyo vipo kwenye mkataba. Si kwamba amekuja tu na kitu ambacho hakipo. Ni maandiko ambayo yapo kwenye mkataba kwamba wakati mwingine ukitaka kujinasua kuna kipengele hichi cha kurudisha hela na mshahara miezi mitatu kakitumia. Kwa hiyo kusema kwamba amekurupuka ni jambo lingine, kwa sababu klabu yenyewe imeacha kutumia kile kipengele, imetumia kingine ambacho kinaifavor klabu. Kwa hiyo ni vipengele ambavyo vipo kwenye mkataba na amevitumia. Sasa wanaotafsiri ndo wanasema japo hichi kipo lakini kilipaswa kuna hiki kifuatwe. Ndio jambo ambalo nadhani alikuwa analitaka kwamba napiga kelele ili watu waje kuangalia kuna nini. Sasa inawezekana kuna mtu amenikanyaga hapa na kila nikijaribu kujinasua sitoki. Sasa nachopiga kelele sio kwamba mimi napiga kelele kwamba ni mdhaifu nimeshindwa. Nataka kwanza watu waje wajue ili tuanze kujadili kwa nini wewe unamkanyaga. Kwa sasa hichi mimi nachokiona kwa Feisal sikichukui kwa mlengo hasi, nachukua kama mlengo chanya, kama ni sehemu sasa inawezekana kwa wachezaji kuanza kutokea. Kwa hiyo hata kwa wakati wanaingia mikataba kuna baadhi ya vipengele watapaswa kuvizingatia, kwa sababu kuna siku watu mnaenda mnaishi na hamwezi kuendelea kuishi pamoja. Mnafanyaje?
Inabidi mwisho ufike.
Lazima mwisho ufike. Tunafikiaje? Ndio pale sasa wachezaji sasa hivi badala ya kuzingatia ni hela ngapi napata, pia watazingatia ikifika, je, hatuwezi kuishi pamoja, tunaishije? Mfano mzuri mimi nitakupa. Klabu imekuwa ikiwa haimhitaji mchezaji, aidha mchezaji anataka kuondoka au hataki, klabu inamuondoa.
Yaani kama uko tayari, hauko tayari,
Klabu inakuondoa.
Tuna mifano mingi ya wachezaji na vilabu vimewaondoa. Tuliona namna ambavyo Kisinda aliingia nafasi ya nani, ya Kambole. Tuliona Chikwende alikuja akachukua nafasi ya Kahata. Kwa nini? Klabu ilimuondoa Kahata kucheza ndani, ikampeleka kucheza michuano ya kimataifa, ambako ni michuano ambayo inachezwa kwa muda mchache na unaweza ukakaa miezi mitatu hakuna mechi. Lakini unadhani mchezaji alikuwa yuko tayari kucheza tu michuano ya kimataifa na sio ligi? Haiwezekani. Lakini klabu ilishaamua na ikaona nini, na ikiwezekana wakikutoa kabisa kwenye mfumo wa kucheza, utakaa kama Kambole, utakuwa unalipwa lakini hauchezi. Na kazi ya mchezaji sio kukaa, ni kucheza ili kwa sababu ndio kazi ambayo anaifanya. Sio kwamba mtu amekaa nyumbani unamlipa mshahara alafu akawa ameridhika, hapana. Kwa sasa kwenye hizo ndo napokuja kusema kwamba kuna sehemu mchezaji ni kama mtumwa, kwa hiyo bwana wake anapoamua ndio yeye anapaswa kufanya, wakati kumbe sio kweli. Ni asset kweli ya club, lakini si kama nyumba, sio kama gari, sio kama vitabu. Ni asset ambayo nayo ina utashi na maamuzi inaweza ikafanya. Kwa sasa unaposema swala hili tuliangalie kwenye mlengo chanya, na maanisha mlengo huo. Hakuna mtu aliangalia athari ambazo alipata Kambole, hakuna mtu aliangalia athari amepata Kahata. Lakini mimi nimeshakuwa mwathirika. Kuna wakati tulikuwa tunacheza mechi, ilitokea nilichukua mechi ya watani wa jadi, nilikosa magoli, wakaona kama yani kama nimekosa makusudi. Kwa hasira wakanitoa kwa mkopo. Yani ni kwamba mchezaji nilikuwa nacheza kwenye first 11 nikatolewa kwa mkopo, wakabaki ambao walikuwa wachezi. Mimi nikakataa. Baada ya kukataa nilikaondolewa kwenye usajili. Kwa hiyo mimi nikabaki, nilikuwa dirisha dogo kama hivi. Kwa hiyo nikakaa mpaka dirisha kubwa tena bila kucheza na sipo sehemu yoyote. Kwa nini? Na nilipeleka malalamiko kwenye vyombo, lakini kwa sababu vyombo vyetu tunajua vipo kwa ajili ya klabu. Hizi klabu mbili zina nguvu sana. Kesi nyingi za kwao ukiona zinasikilizwa ni zile ambazo wao wamezipeleka. Lakini ambazo wachezaji wamepeleka huwezi kuona zinaenda haraka haraka kiasi hicho. Akipeleka kesi na wahusu wao kwa wao itasikilizwa haraka haraka kwa sababu watu wanapambana kwa interest zao ambazo wanazo. Kwa hiyo napokuwa mimi nalizungumza swala la Feisal, naangalia kwenye mlengo huo kwamba vipi mchezaji anakuwa kama mfungwa aliyefungwa minyororo ambaye mpaka yule mwenye ufunguo aje afungue ndo anaweza akajiachia na kutoka. Kwa nini yeye akijisikia asifungue ile minyororo na kuamua kufanya jambo lingine?
Na hapo hapo umezungumza wakati wewe pia unacheza kwamba tukio kama hili liliwahi kutokea, yani mfanano linafanana na ile ambalo Feisal limempata sasa hivi.
Alifanani, najaribu kutolea mfano ni kwa kiasi gani vilabu vyenyewe vimekuwa na nguvu hiyo ya kuamua kuhusu mustakabali ya wachezaji. Lakini wachezaji hawawezi kuamua kuhusu mustakabali wao. Ndio maana nikatoa mfano, klabu ikiamua kukuondoa kwenye system ya usajili inakuondoa. Na ikisema sisi tutaendelea kumlipa, itakulipa lakini hauchezi. Lakini wewe mchezaji ukiamua bana, mimi sasa hivi naona bana mimi nataka kuondoka, klabu ikikataa kwamba wewe hauondoki, unafanyaje? Na maana wewe unabaki, kwa sababu hata unaona klabu mchezaji ame opt kuondoka, amerudisha si fedha, amefanyaje, ameandika barua, ameenda kwenye kamati, imesema bado wewe ni mchezaji wa klabu fulani. Klabu nayo inasema sisi hatuna mpango kuachia, unafanyaje? Lakini vipi kwa wale wachezaji ambao kwenye dirisha dogo hili tutawasikia wameondolewa? Unadhani wao walikuwa wanataka kuondoka? Sio kweli. Watakuwa wameondoka kwa sababu klabu ina power hiyo. Yani ndio maana nasema mchezaji ni kama amekuwa kama mtumwa. Ni kweli ni asset, lakini tuje tuangalie ni asset ya namna gani.
Nimekuelewa.
Yeah.
Na unaweza ukachangia kidogo hapa vitu ambavyo wewe wakati unacheza ulikuwa unazingatia kwenye kusaini mkataba ni kipi?
Cha kwanza ni namna ambavyo mkataba unaelezea namna gani wewe utakwenda kufaidika na mkataba, lakini ni vitu gani ambavyo vitauvunja huo mkataba. Ikiwa wewe utavifanya utavunjika automatically, lakini pia ikiwa klabu itavifanya mkataba automatically utakuwa umevunjika. Lakini ikiwa mmoja wenu anataka kuvunja, kwa miongozo iliyopo bado stili mchezaji anakuwa hana uwezo wa kuvunja, kwa sababu klabu ndo inachukuliwa kama zile ni aseti zake.
Kwa hiyo asset zake na maana mpaka klabu iridhie kuziuza au kuzihamisha umiliki kutoka kwenye umiliki wao kwenda kwenye umiliki mwingine. Lakini wao wamekuwa kama na nguvu ya kuweza kutumia asset zao kwa namna wanavyotaka. Yaani wanamtumia mtu kama ambavyo wanatumia gari zao, kama ambavyo wanatumia majengo yao, kitu ambacho sioni kama kina nani kwenye taratibu pia za kimaisha kawaida, kwenye haki za binadamu sioni kama kuna usawa wa asset mtu na asset hizi zingine ambazo za vitu au kama zinatumika sawa sawa. Kwa hiyo ndio maana kwenye swala hili mimi bado still nilibaki kuona kama Feisal ni mwanaharakati kwenye harakati za kukomboa hiki ambacho nimejaribu kukielezea.
Na pengine ukakutana, umeshakutana na Feisal ukazungumza naye kwa namna moja ama nyingine tangu ile sakata liweze kutokea?
Hapana, sijazungumza naye.
Na ukipata nafasi labda ya kuonana naye Feisal huyu hapa, utamwambia nini ukizingatia wewe pia ni mmoja wa watu ambao umeishi kwenye mpira wa miguu?
Cha kwanza ni nachoweza kumwambia ni kwamba kama alichokifanya alikuwa anakusudia, kwa maana kwamba natarajia alikuwa anayatarajia yale matokeo. Kwa hiyo hawezi kuwa ameathirika na hayo matokeo ambayo yatatokea baada ya hicho kutokea, kwa sababu mwisho wa siku lazima kuna mtu atokee, zile athari zimwangukie ili wale wengine waweze kukomboka. Kwa hiyo kwa mtu ambaye aliamua kwamba anaona kabisa kuna haja ya kukifanya hichi kitu, kwangu mimi nitachofia ni kumtia moyo kwamba haya ndo matokeo ya kile ambacho ulikuwa umeamua kukifanya. Kwa hiyo usikate tamaa, isipokuwa unachotakiwa ni kuangalia na kuwa na focus kwenye kile ambacho unaenda kukifanya ili kisije kuathiri utendaji wako wa kazi.
Mwisho wa siku tumeona tamko ambalo limetolewa na shirikisho ni kwamba bado ni mchezaji halali wa klabu ambayo alishaandika barua ya kuishukuru kwamba anataka kuondoka. Kwa kawaida nafasi kama hiyo imetokea kwamba umeshaandika na barua ya kutaka kuondoka, lakini mwisho wa siku taarifa inakufikia kwamba inapaswa hurudi kwenye hiyo klabu kwa ajili ya kuendelea kuitumikia. Hapa nani ambaye atakwenda kuathirika, ni mchezaji ama ni klabu?
Kwa mchezaji ambaye tayari amekwisha andika barua, hawezi kwenda pale na kufaidika na eneo hilo, kwa sababu unajua ni tofauti na mchezaji ambaye anataka kuondoka lakini still yupo kwenye timu anaendelea kutrain na kucheza mechi, na yule mchezaji ambaye anataka kuondoka hayupo kabisa. Yani huyo ni kama ile tena mwingiliano wa yeye na klabu umeshakatwa, yani kama ni nyaya zimeshakatika. Kwa hiyo kumrudisha ni kama unajaribu kuunganisha waya ambapo haziwezi kuwa kama mwanzo. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kwa mchezaji athari zake ni kwamba hatotakiwa kufanya makosa, kwa sababu tayari watu wanasema wewe ulitaka kuondoka. Leo hii Feisal akirudi akakosa goli, watu watajaji kwamba haya magoli ulikuwa ukosi, saizi unafanya makusudi. Akirudi leo kwenye kudefend akashindwa kudefend, mtu akafunga, wanasema wewe umerudi kwenye timu yetu kwa ajili ya kutufungisha kwa sababu ulikuwa unataka kuondoka. Kwa hiyo sioni kama ni jambo zuri kwa mchezaji, lakini kamati ilichopelekewa shauri ilikuwa ni kuangalia uhalali wa Feisal kuondoka au kubakia kwa mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo kamati yenyewe imefanya kazi yake kupitia vile vipengele vingine ambavyo vinaruhusu mkataba kuvunjwa, ikiwemo kujadiliana. Wameona bana Feisal wewe bado ni mchezaji wa Yanga kama tafsiri, lakini haimaanishi wanamshika mkono na kumpeleka mazoezini kwa Yanga. Feisal kurudi mazoezini au kwenye mechi ni majadiliano sasa kati ya Feisal na Yanga, kama ambavyo kuvunja ni majadiliano. Unajua mambo haya ya mikataba hata Europe yanasumbua watu. Na hata unaona sakata la Ronaldo mpaka klabu imekuja kumwacha ni baada ya kuona sasa huyu bana tumeshindwana, kitu ambacho sitegemei kuona mpaka kwa Fei mpaka kinafika kwamba umerudi kwenye timu lakini kunakuwa na matatizo mengi mpaka sasa klabu inazira, kitu ambacho wangeweza kukaa tu na kukizungumza. Ronaldo amekuja kukaa, aligomea pre-season kwa ajili anataka kuondoka, klabu ilikataa. Karudi akicheza mechi akitolewa anatoka moja kwa moja. Yaani ni kwamba tayari ana tena ule mwingiliano na klabu. Matokeo yake ameona bado kaenda kufanya kitu ambacho anajua kimkataba ukifanya utakuwa umeidhalilisha klabu na hawatakuwa na sehemu ya kujadili. Kafanya Yani sitegemei kwa timu ya Ronaldo na Ronaldo kwamba alifanya kwa bahati mbaya kwenda kufanya yale mahojiano na kuyaachia atoke. Ni kitu ambacho kilikuwa tayari kiko kwenye plani, kwa sababu tayari hana tena hisia za kuendelea kukaa pale, na kilichotokea ndo tunaona. Kwa hiyo mchezaji bado kuna sehemu ambako kuna haja ya kufanyiwa marekebisho, kwa maana kwamba mchezaji akitaka kuondoka klabu wakati mwingine iwe inaelewa na kumuondoa. Alikuwa Antony yule amelazimisha Ajax mpaka kaondoka. Kwetu hapa ni matukio mageni. Yaani unajua hapa kwetu ni matukio mageni.
Ndio maana inakuwa
Kwa mchezaji ambaye yuko kwenye fomu, nzuri kwenye timu, kutaka kuondoka kwenye timu. Inakuwa mjadala mkubwa na haijazoeleka. Kwa sababu kwanza ilikuwa sio kazi rahisi kuweza kumuona mchezaji wa Simba au Yanga anataka kuondoka ndani ya klabu.
kuondoka na
Alafu sio kwamba kuna umesikia labda kuna timu ya nje imemletea ofa. Yaani hamna mtu anajua nini kinaendelea isipokuwa tu ni mchezaji anataka kutoka. Sasa anaelekea wapi ndo hakuna anayejua, lakini kwa sababu ni issue mpya na imezua mjadala, na kwangu mimi naiona kama ni issue ya mapinduzi sasa ya fikra za watu wa kwenye mpira, kuanzia mashabiki, viongozi, lakini na wachezaji wenyewe, kwamba sio kwamba mkiingia mkataba wa miaka 4 nyakati zote mtaishi mkiwa na furaha. Kuna wakati furaha inatoweka, sasa mnafanyaje? Hamwezi kuendelea kuishi kwa sababu mkataba tu upo. Lengo uwepo pale ufanye kazi na wewe pia ukiwa unaridhia mazingira ya kazi ambayo yanakuzunguka.
Sawa, narudi kwako Amri Kiemba. Bana mtazamaji wa Mpenja TV, nikiwa naendelea kupata madini hapa kutoka kwa legendary Amri Kiemba. Mimi nataka nikwambie habari njema za Vunja Bei, wanauza na kusambaza jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars, wanapatikana pale Sinza. Lakini pia ninazo habari za Chimwene Safari, wanafanya safari zake Dar Mbeya kila siku, mabasi ni mapya na ya kisasa. Ukitaka kukata ticket fika kwenye ofisi zao Mabibo sokoni pamoja na Mbezi Mwisho pale. Mabasi haya bana ni kama ndege fulani hivi ardhini kwa namna ambavyo yamekuwa yakitembea. Lakini ninazo pia habari njema za Njoo Kariakoo 2020, wanauza viatu vya aina zote bila kusahau nguo za kiume. Mimi nataka kufahamu Amri Kiemba, wakati ule unacheza ulivyotaka kutolewa kwa mkopo kwenda kwenye klabu nyingine kwa sababu ya mambo ambayo yalikuwa yametokea ndani ya klabu na ukagoma, hicho kipindi ambacho ulikuwa uchezi, na natamani kufahamu kilikuwa ni kipindi cha namna gani?
Kwangu mimi kilikuwa ni kipindi cha kawaida, kwa sababu ni maamuzi niliochukua nilikuwa natarajia matokeo yake. Kwa hiyo hakukuwa na surprise kwenye maisha kwa wakati huo. Nilikuwa natarajia kwa sababu nilikuwa naona nyakati zote wachezaji wanatolewa kwa mkopo na wanaenda bila kupewa wao nafasi ya kusikilizwa kama ni mkopo anakwenda timu gani. Kwa hiyo sasa mimi nikawa kama mmoja wa watu ambao wanataka kuonesha kwamba si kwamba kila ukiambiwa nenda kwa mkopo mchezaji unapaswa kwenda. Ni swala la kujadiliana baina ya wewe na klabu, ni ile mkopo unakwenda wapi, lakini pia ujadiliane na klabu ambayo unaenda ili ujue mazingira ambayo utaenda kuyakuta kule. Kwa hiyo mimi nilifanya vile ikiwa pia ni sehemu sasa ya kuwaonesha wachezaji kwamba haiwezekani kwamba ukawa kila ukiambiwa sehemu unakwenda. Kwa sababu ilikuwa ni kama utamaduni kwetu. Klabu tu ikishaamua inapeleka jina lako basi unasomeka kule, yani bila hata wale hawajawasiliana na wewe, hamna mawasiliano yoyote, unajikuta unasomeka, kitu ambacho hata mimi kilitokea. Nilijikuta tu naambiwa nenda Dodoma, polisi Dodoma. Sasa Dodoma kufanyaje?
Wakati ulikuwa unacheza Simba.
Yani nilikuwa nacheza Simba, nenda polisi Dodoma. Dodoma nenda kufanyaje? Unajua umetolewa kwa mkopo. Na kaambia mimi mkataba wangu mimi hamna kipengele hicho. Kama kipo unapaswa unionyeshe. Sasa sisi ndo tushaamua. Sasa basi kama mmeamua mimi siendi. Kwa wale Dodoma wanao walinipigia nikamwambia bana, mnapoteza hiyo nafasi kwa sababu mimi sitakuja wala sitacheza. Kama nyewe mnataka tukae mezani mnisajili. Yaani mimi huku ninabwaga moja kwa moja mnanisajili. Hamwezi basi wekeni mtu mwingine. Kwa hiyo mimi nikawa sijacheza, na kwangu mimi ilikuwa ni sehemu ya kufikisha ujumbe, na nadhani ujumbe ulifika. Baada ya hapo wachezaji walikuwa tena sio hawasukumwi kwenda sehemu, ilikuwa wanaombwa bana, tunaomba tukupeleke sehemu fulani, unajua utaenda pale utacheza, utakuza kiwango na nini. Sasa unaona ilivyobadilika ni baada ya kufikisha ule ujumbe na watu kuona kumbe kuna ulazima sasa, badala tu ya kumwamulia mtu maisha yake, tunapaswa kuongea naye na kujua nini naye anafikiria. Sababu inawezekana kweli mimi nataka kutoka kwa mkopo, lakini sio timu ambayo mnataka nipeleke.
Yeah.
Sawa, nimekuelewa na pengine kuna kitu ambacho unatamani kukizungumza hapa sijakuuliza, ambacho unatamani kukizungumza, kizungumza kabla sijakwenda kumaliza mahojiano haya.
Kuna msemo ambao umeshapigiwa mstari kwenye jamii kwamba wachezaji ni watu ambao hawajielewi, hawajui nini kinaendelea, yani wapo wapo tu. Na huu msemo ndio ambao watu wengi wakitaka kumkandamiza mchezaji wanaenda pale kwenye ule mstari, wanaongezea tu ule mstari kwamba hawajielewi, lakini hakuna mtu anapata nafasi ya kujua kwa nini mchezaji amefikia ile hatua. Hakuna. Yaani ukiangalia leo watu wote ambao wanazungumza kuhusiana na tukio la Feisal na Yanga, watu wote wanazungumza tu kwamba amekurupuka, hajielewi. Nani ameshapata nafasi ya kumsikiliza Feisal? Kwa nini? Yani kwamba umepoteza, kwa nini unataka kuondoka Yanga? Klabu ambayo kwanza ndo imekukuza, imekutambulisha, yani hichi ambacho unacho sasa hivi ni kwa sababu ya hii klabu nayo mchango wake kwako. Kwa nini unataka kuondoka na sio kuendelea kukua? Ikiwa kama unaondoka basi unatoka kuenda kuvuka mipaka. Hakuna. Kwa hiyo tujaribu kwanza kuacha kuwajaji wachezaji kwa sababu ya ule mstari uliopigiwa kwa wino wa kukolea kwamba hawajielewi. Tutoke hapo na tuwajaji kama watu wa kawaida. Yaani unajua mambo ya mikataba. Kuna watu leo wanasema wachezaji hawajielewi, wanaenda kwenye mikataba wenyewe. Nikuulize, ni mfanyakazi gani anaenda na wanasheria kwenye kusaini mikataba yake ya ofisini? Lakini huyo yuko rahisi kumnyoshia kidole mchezaji kwamba yeye anakwenda tu, atakuwa na mwanasheria, atakuwa na nani. Yeye akati anakwenda kwenye mikataba yake ya kazi ofisini, anakwenda kusaini mwenyewe. Hana mwanasheria. Ya au yeye ni mtaalamu wa sheria? Sio mtaalamu. Yeye unakuta ni mhasibu, hana hajui mambo ya sheria yani, lakini anakwenda anachukua mkataba anasaini. Kuna wafanyakazi wengi wako kwenye maofisi hawana mikataba na wala hawadai kupewa mkataba. Lakini akimsikia mchezaji, huyu bana kumbe mkataba wake ulikuwa nani, yani ni rahisi kumnyoshia kidole kuliko ile ambao ya kwao. Ni kama vile leo mtu ana ofisini ana miaka 60 ameshafika umri wa kustaafu, anaongezwa mmoja mmoja, lakini akimuona mchezaji wa mpira anaongezwa mwaka mmoja mmoja, au mzee aache mpira, yeye hataki kuachia ofisi. Yaani unajua kuna picha moja imejengwa kwa wachezaji kama kitu hawajitambui, ila kwa sababu yeye yuko ofisini, yeye anajitambua nini anafanya, kitu ambacho sio kweli. Na wao wana sehemu wanajua nini wanafanya, na ukitaka kukipata zaidi ni vyema ukaangalia na upande wa pili. Hata watu wa kesi hauwezi kusikiliza kesi kwa kumsikiliza mlalamikaji tu mmoja, lazima umsikilize na mlalamikiwa naye anajiteteaje. Yeah.
Oh, mimi nimekuelewa. Mwanamichezo, nilisema nitakusomea andiko ambalo alikuwa ameliandika Amri Kiemba. Leo lina siku ya tatu. Leo lina siku ya tatu. Ai, kitu kataka kuletea balaa. Ya siku ya tatu nikupitishie hapo, alafu ukaenda kusoma na wewe mwenyewe kwenye peji yake ya Amri Kiemba TZ pale, nadhani utaelewa zaidi. Alianza kwa kuandika kwamba nikiangalia suala la Feisal kwa kumtagi jina lake, namna linavyozungumzwa na wanaojiita wadau wa michezo, nagundua ni mabishano ya Simba na Yanga. Upande unaomuona Feisal kama muhani ni upande ambao umeamua kuipambania Yanga, na upande unaomuona kama shujaa ni wale wasio na mahusiano kabisa na Yanga. So wote hawa wako ndani ya msitu, wanaochokiona ni miti. Ili waone misitu wanapaswa kutoka nje, na hapo mjadala wao utakuwa ni juu ya msitu na sio mti mfupi au maua mazuri. Naona maneno ambayo yanaandikwa humu. Anaendelea kuandika, japo wapo wachache ambao wako nje ya msitu lakini hawana pa kusemea mitazamo yao. Tunaenda kwenye aya ya pili. Aya ya pili akaanza kwa kuandika, hii mijadala ya wadau unayoiona ndiyo pia mijadala ya wenye mamlaka, sababu nao wako msituni, wanachopambania ni zile pande kuu mbili. Sijui kama kuna hata mmoja ameshawahi kujua madhila wanaopitia wachezaji kwenye vilabu, lakini kwa sababu kuna msemo umeshapigiwa mstari, kila anachofanya mchezaji hajielewi. Ni wafanyakazi wangapi wamekatisha ajira zao kwa sababu zao binafsi kwenye mazingira ya kazi na wanasifiwa, wanajitambua au wana misimamo? Tunakwenda kwenye aya tatu. Aya tatu, Amri Kiemba akaanza kwa kuandika wachezaji, kwa maana ya kwa nini wachezaji Kwa nini mchezaji awe kama mtumwa asiyeweza kuamua na kuyakataa mazingira anayoona hayako sawa kwa upande wake, hata kama sio vipengele vya mkataba? Mbona klabu inaweza kufanya vyovyote na taasisi zikakaa kimya? Leo tumesahau Kambole kuondolewa dakika za mwisho kwenye usajili. Hawakuzingatia kipaji cha mchezaji. Anazungumza kwa uzoefu sababu nazungumza kwa uzoefu kwa sababu nimeshapitia ambayo na mimi bado ambayo naamini bado wadogo zetu wanapitia. Nilishapeleka kwa mkopo bila kujadili, lakini nilikataa na kupeleka malalamiko kwenye mamlaka, hakuna aliyejali. Ilipasa kukaa nusu msimu bila kucheza na bila mshahara. Wenye mamlaka kwa kuwa inazihusu timu zao haikuwa na mashiko, na ukikutana nao na kuambia shida yako wewe jeuri. Kwangu mimi Feisal sio mbumbumbu kiasi hicho eti hajui kama anachokipitia, hajui kama anachokipata ni makubaliano baina yake na klabu. Tunapaswa kujiuliza, je, ujumbe gani anajaribu kuufikisha? Na kwa wale tunaoshangilia au kukashifu, tujue kesi ilikuwa ni uhalali wa klabu kummiliki mchezaji, ila mchezaji kuendelea kucheza au kuondoka ni majadiliano baina ya pande hizo mbili. Na hili ndilo andiko ambalo Amri Kiemba liliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mpaka kufika hapo mimi niseme sina la ziada, kwa sababu Amri Kiemba ameshatufafanulia sana kile ambacho alikuwa anajaribu kukifikisha kwa jamii. Mimi naitwa Latifa Anafi, niko na Albert Mringo, Mpenja TV. Tunazungumza michezo na nimezungumza michezo nikiwa Mabibo huko Huko ni Mabibo. Karibu kabisa na ofisi za Achimwene pale, Achimwene Safari, wakifanya safari zake Dar Mbeya kila siku. Lakini pia nataka nikwambie habari njema za Njoo Kariakoo 2020, wanauza viatu vya aina zote bila kusahau nguo za kiume. Nazo pia habari njema za Mpenja Baba Shop wanapatikana pale Tabata. Kiemba, na wewe ukitaka kuweka nywele zako, ukitaka kuzirudia, wanaita kurepair, wanatengeneza pale Mpenja Baba Shop.
Wanatengeneza
Inabidi ufike Tabata lelini pale.
inshallah. Yeah.
Asante sana wana michezo, mpaka wakati mwingine tena.
Hey, Kibizi, umechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.